Mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Pombe Magufuli aahidi kuboresha sekta ya elimu iwapo atapata ridhaa ya kuongoza Tanzania. Tatizo la maji Dar es Salaam kumalizika mwishoni mwa mwaka huu baada ya kukamilika kwa miradi mikubwa inayotekelezwa hivi sasa. Na katika michezo, mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Afrika Kusini kuzindua michuano ya golf maalum ya mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Tanzania Agosti 30 jijini Dar es Salaam. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Raymond Mtenga. Tunaanza na habari za kitaifa. Baadhi ya walimu mkoani Mbeya wamesema kuwa sekta ya elimu inahitaji maboresho makubwa kiutendaji ili kutatua changamoto zinazoikabili ikiwemo kuboresha maslahi ya walimu, miundombinu na vifaa vya kufundishia ili kutengeneza mazingira rafiki ya kufundisha kwa walimu pamoja na ya kujifunzia kwa wanafunzi. Taarifa ya mwandishi wetu Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Ongea na Channel 10, baadhi ya walimu wa shule za msingi na sekondari mkoani humo wamesema changamoto ya baadhi ya walimu kudai malimbikizo, kukosa nyumba hususani kwa baadhi ya shule vijijini na upungufu wa madawati zinatakiwa kutatuliwa.
Ni kwanza vifaa mashuleni. Vifaa mashuleni kama vitabu ni haba sana, sawa bwana. Vile vile madawati shule nyingi hazina. Vile vile mishahara ni kidogo sana, ingawa tunapata mshahara, lakini huwezi kulinganisha. Wakati fulani tulikuwa tunapata ile allowance, ile allowance ilikuwa inatusaidia sisi, lakini sasa hivi hamna ile allowance. Kwa hiyo tuna maisha duni duni. Swala makazi, nyumba ndio hivyo tena, tunajipangia. Wenzetu polisi nasikia wao wanalipwa, sina uhakika, ila wao wanalipwa ile nyumba, wanapangiwa wanalipwa, lakini sisi hatulipwi. Tumepanga uraiani, walimu wote wako uraiani.
Akihutubia mkutano wa kampeni Chunya mkoani humo, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema mafanikio ya sekta ya elimu yataonekana pale watakapomchagua kuongoza serikali ya awamu ya tano, ambapo amesema moja ya vipaumbele vyake akiwa rais itakuwa ni kuboresha maslahi ya walimu, ujenzi wa nyumba za walimu hasa shule za msingi na kuongeza vifaa vya kufundishia ikiwemo vitabu.
Nataka niwahakikishie walimu, ninajua tuna changamoto kubwa, mna madai yenu walimu. Bahati nzuri mimi pia nimekuwa mwalimu, lakini hata mke wangu ni mwalimu wa shule za msingi. Wapo mnaosema ameondoka shemeji, lakini mimi ni shemeji pote pote. Ninafahamu shida zenu, tuvumilie. Madeni yenu ninayajua. Tusimame imara, tusiyumbishwe kwa sasa hivi. Tumepanga katika ilani yetu, katika shule za sekondari na za vijijini tutahakikisha tunajenga nyumba za walimu.
Victoria Robert, Channel 10.
Ni taarifa yake mwandishi wetu Jimmy Mengele ambayo imesomwa hapa studio na Victoria Robert. Wakati jiji la Dar es Salaam likiendelea na jitihada za kudhibiti magonjwa ya milipuko na maambukizi ikiwemo kipindupindu, Wizara ya Afya imekutana na wadau mbalimbali wakiwemo mashirika ya afya ya kimataifa katika kusaidia kutoa miongozo na kuweka mikakati ya kudhibiti maambukizi ya magonjwa wakati wa utoaji huduma za kiafya. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza katika mkutano huo, mratibu wa kinga na kudhibiti magonjwa kuambukiza kutoka Wizara ya Afya Dr. Joseph Okololo amesema mpango huo wa kuwashirikisha wadau umeonyesha mafanikio na kupunguza maambukizi kutoka kwa watoa huduma kwenda kwa mgonjwa.
Asante sana. Mpango wa kukinga na kudhibiti maambukizi una mambo mengi sana ambayo yana umuhimu kwa jamii, na ili Wizara ya Afya limeichukulia kwa umuhimu mkubwa sana, na ndio maana huu mpango toka tulivyoanza toka 2004 tumekuwa tunahakikisha kwanza tunatengeneza miongozo mbalimbali, na tumetengeneza miongozo ya kukinga na kudhibiti maambukizi. Baada ya hapo tukaenda kujenga uwezo kwa timu mbalimbali za uendeshaji huduma za afya.
Prevention and Control au mradi wa kukinga na kudhibiti maambukizo, tumeshiriki kama wadau katika huu mkutano kwa lengo Moja kubwa la msingi kuonyesha kazi ambayo tumekuwa tunaifanya kwa kushirikiana na wizara kupitia msaada wa CDC katika kuboresha huduma za afya katika mahospitali yetu hapa Tanzania.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki kutoka taasisi zinazoshirikiana na Wizara ya Afya katika kutoa vifaa tiba na mafunzo wamesema kwa zaidi ya 80% wamepunguza maambukizi kutoka kwa watoa tiba kwenda kwa wagonjwa kwa kutumia vifaa vya kisasa, utoaji wa elimu kwa watoa tiba.
Asante. Mpango huu unazuia na kudhibiti maambukizo yatokanayo na sehemu za kutolea huduma kwa kutumia miongozo tofauti ambayo tumeitengeneza. Kwa mfano, ukiangalia jana tumefungua au kulaunch miongozo kama minne mfululizo. Tuna miongozo mingi, lakini jana tumezindua Facilitators Guide, tukazindua National IPC Standards for Health Centers na Dispensaries, tukazindua Phlebotomy Guideline.
Ila mafanikio kwanza ni commitment. Uongozi lazima uwe committed. Unajua siku hizi watu wengi wanasahau kwamba wafanyakazi wa hospitali wakiwepo hospitali kuna mambo mawili, wamkinge mgonjwa na wao wenyewe wajikinge. Lakini sasa watu wanaangalia upande mmoja tu, lakini pia kusahau afya za wao wafanyakazi. Kwa hiyo uongozi lazima uwe committed na kujua kutransfer ile knowledge kwa wafanyakazi pamoja na wagonjwa.
Mkutano huu ni katika kuhamasisha mipango ya serikali katika kuraise awareness ya masuala mbalimbali ya afya kwa magonjwa mbalimbali. Ndio maana unaona inakutanisha wataalamu, madaktari wengi kutoka sehemu mbalimbali kuhusisha magonjwa ambayo sasa hivi yanaibukia, riski zinazoongezeka, namna ya kuweza kuya prevent kuliko kutumia pesa nyingi katika kuyatibu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Serikali imeahidi kuiwezesha Bohari Kuu ya Maji kupata rasilimali watu na fedha ili iweze kutekeleza majukumu yake ya kuhudumia wananchi kwa ufanisi. Tupate taarifa zaidi.
Ahadi hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Maji Bwana Amos Makalla wakati alipotembelea bohari hiyo iliyopo eneo la Boko pamoja na mradi wa ulazaji mabomba ya kupitisha maji kutoka chanzo cha maji cha Ruvu Chini, ziara iliyoandaliwa na Mamlaka ya Maji Safi na Taka Dar es Salaam DAWASA. Akizungumza baada ya kushuhudia changamoto mbalimbali zinazoikabili bohari hiyo, naibu waziri hata hivyo amewapongeza watumishi wa bohari hiyo kwa utendaji makini licha ya kuwapo changamoto hizo.
Watake na wao bohari wenyewe kufika mahali kujitangaza na kuwa na kujitangaza nini wanachoweza kukifanya, na vile vile ni kwamba waone ni masoko yao yako wapi, lakini pia waendelee, maana huwezi kufanya biashara bila kujitangaza.
Akizungumzia mradi wa ulazaji wa mabomba ya kupitisha maji, naibu waziri huyo wa maji amesema utekelezaji wake umefikia 94% na iwapo utakamilika utakuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 270 kwa siku.
Niseme tu kwamba mradi huu umeenda vizuri na umefikia mahali pazuri. Kilichotukwamisha, kama watu wasingeweza kwenda mahakamani, mradi huu ungeshaweza kukamilika, na nyie ni mashahidi, mmeona.
Kwa mujibu wa naibu waziri huyo wa maji, serikali inatarajia hadi mwanzoni mwa mwaka ujao kukamilisha miradi yote ya maji inayotekelezwa hivi sasa ili kuongeza uwezo wa kuzalisha maji kutoka lita milioni 300 za sasa na kufikia lita milioni 700, kiwango ambacho kitatosheleza mahitaji yote ya mji wa Dar es Salaam, Kibaha na Bagamoyo. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA imesema pamoja na kutambua kuwa sekta ya elimu inakabiliwa na changamoto nyingi, inaendelea na jitihada zake za kutafuta wafadhili katika kukabiliana na changamoto hizo. Kauli hiyo imetolewa na meneja uhamasishaji rasilimali TEA Hamza Hassan wakati walipokuwa wakikabidhi msaada wa madawati 150 chini ya ufadhili wa German Foundation kwa shule tatu za Umoja, Mshikamano na Kigilagila, zote za jijini Dar es Salaam, ambapo amesema msaada huo utapunguza kwa kiasi kikubwa uhaba wa madawati, hatua ambayo itawawezesha watoto kusoma wakiwa katika mazingira mazuri. Aidha, meneja huduma kwa jamii German Foundation Nimala Pabari amebainisha kuwa wameanza na msaada wa madawati hayo ambayo wameahidi kuendelea kutoa kila mwezi katika shule zingine hadi mwezi Desemba mwaka huu, lakini pia wanaangalia namna ya kuboresha vyoo vya shule hizo.
Tafuta Jamani Foundation, tukasema kwamba kule Kigilagila, kule Umoja na kule Muungano wana shida nyingi. Kuna shida ya madawati, Kuna shida ya vyoo, lakini kuna shida ya maji. Wao walichokisema kwamba safari hii tutasaidia madawati.
Shule yangu ilikuwa inakabiliwa na madawati 90. Kwa hiyo kwa haya madawati 50 tumewatoa watoto 150 kutoka kukaa chini, na sasa hivi watakaa kwenye madawati. Bado tunaumiza kichwa watoto 120 kwa madawati 40 ili watoto wote wakae kwenye madawati. Na lile mchezo uliouona pale, ule sio mchezo, ni hali halisi ya mashuleni kwetu. Deski liko moja na kila mtoto anataka akae.
Mimi naahidi kuwa tutaendelea na shughuli hii kwa shule zile zingine ambazo hazijapata madawati. Kadri ya uwezo wetu, kadri ya Mungu atakapotujalia, tutatoa madawati kila baada ya mwezi mmoja.
Halmashauri ya mji wa Njombe mkoani Njombe imeridhia uamuzi wa wafanyabiashara wadogo katika eneo hilo kuanza kutumia soko la mtaa wa Joshoni lililojengwa kwa ufadhili wa Benki ya Dunia toka mwaka 2011 na kushindwa kuanza kutumika kutokana na kutokamilika kwa miundombinu muhimu ya maji na choo. Sababu nyingine zilizokuwa zinachangia soko hilo kutotumika ni kukosekana kwa uzio katika eneo hilo la soko pamoja na gharama kubwa za upangaji ambazo wafanyabiashara wengi walikuwa wanashindwa kuzimudu. Mwandishi wetu Clement Sanga ana taarifa zaidi.
Akizungumza na Channel 10 pembezoni mwa eneo la soko hilo wakati wa maandalizi ya ufunguzi, afisa mtendaji wa mtaa wa Joshoni Bwana Richard Muhechi amesema kuwa kwa sasa halmashauri ya mji wa Njombe imeridhia wafanyabiashara kuanza kufanya biashara katika soko hilo jipya bila malipo kwa kipindi cha miaka miwili kama sehemu ya kutoa mwanya kwa wafanyabiashara hao kukuza mitaji yao.
Kwa utaratibu wa mwanzo kabisa kwa ajili ya hili soko, tutaanza kulitumia kwa muda wa miaka 2 bila kulipa chochote kile. Ina maana halmashauri haitaruhusu mikono yake kulipa ushuru, ila gharama zote za kuendesha soko litakuwa chini ya wananchi wa eneo husika, watakuwa ambao wanatumia eneo hili, ila zinalipwa kwa ajili ya usafi wa choo.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Joshoni Bwana Alfani Ngulo amesema kwa sasa wamekushaanza kuhamasisha wakazi wa eneo hilo ikiwa ni pamoja na wafanyabiashara kufanya usafi katika eneo hilo la soko.
Kulingana na miundombinu ya soko jinsi ilivyokaa, halikuwa katika mazingira mazuri. Ndio maana leo kama mnavyoona wananchi wako kwenye usafi, wanafanya usafi, na kishafanya usafi baadaye tutakuja kwenye mchakato sasa wa kila mmoja aliyefanya usafi katika ile eneo kupewa meza kwa ajili ya kufanya biashara.
Kusudi la kulima hapa kwamba mtaa wetu tunahitaji tutengeneze soko. Sasa walivyotuambia kwamba tutengeneze soko ili tutengeneze mazingira, kwamba akasema jamani, tuje tufike sasa tufanye nini? Tutengeneze mazingira haya yawe safi, ndipo hapo tuanze kugawa maploti.
Nimekuja hapa sokoni kwa ajili ya kufanya ni maendeleo, tunafanya usafi ili tuanze kufanya biashara katika mtaa wa Joshoni. Huduma tulikuwa tunapata mjini kule soko kubwa, lakini kwa sasa hivi tukipata huduma hapa tutakuwa tumepunguziwa yani gharama kubwa ile kutumia vidaladala kufanya nini. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguziwa gharama, tutakuwa bidhaa zetu tunazipata hapa hapa sokoni kwetu hapa.
Kutoka Njombe, Clement Sanga, Channel 10.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam kimeutaka uongozi wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kufuata taratibu za halmashauri ya manispaa ya Ilala katika kuomba matumizi ya viwanja vya Jangwani kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa kampeni kesho Jumamosi, ambapo kimesema kilikwisha lipia uwanja huo kwa matumizi ya siku tatu tangu Agosti 28 mpaka 30 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu wa siasa na uenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Juma Simba Gaddafi amesema kimsingi ikiwa UKAWA wanataka kutumia viwanja vya Jangwani hawana budi kuzungumza na halmashauri ya manispaa ya Ilala, ikiwa ni pamoja na kulipia gharama ambazo CCM walikwisha lipia Agosti 26 baada ya maombi yao ya Agosti 21 kukubaliwa. Aidha, Gaddafi amedai kuwa ikiwa UKAWA watashindwa kufuata taratibu za uchaguzi wasitoe visingizio vya kuhujumiwa kisiasa.
Tutatoa ushauri wakashauriana na viongozi wa wilaya. Hiyo siku wanataka kufanya kampeni, tutawaruhusu wafanye. Gharama hizi watazilipa, watailipa chama wilaya Ilala.
Na sasa ni habari za michezo.
Klabu ya gofu ya Lugalo imeendelea na maandalizi ya kujiandaa na michuano ya mkuu wa majeshi yanayotarajiwa kufanyika katika viwanja vya Lugalo kwa muda wa siku mbili kuanzia tarehe 29 mwezi huu jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari kando ya viwanja vya klabu hiyo, katibu wa klabu hiyo Kanali mstaafu John Nyalusi amesema mashindano hayo ambayo hufanyika kila mwaka kwa ajili ya kumbukumbu ya kuanzishwa kwa jeshi hilo mnamo Septemba 1 mwaka 1964 na yatashirikisha wachezaji wa ridhaa wenye viwango tofauti tofauti.
Mpaka sasa tumeshapata watu waliojiandikisha 121 na bado idadi inaongezeka. Tunategemea tarehe inapofika tarehe 29 siku ya mashindano, huenda tutakuwa na wachezaji kama 200 kama inaonekana.
Katibu huyo pia ameongeza kuwa mgeni rasmi katika mashindano hayo ambayo yatafanyika kwa siku mbili atakuwa ni mkuu wa majeshi ya Afrika Kusini Jenerali ZS Shoke.
Safari hii mgeni wetu rasmi tunatarajia kama mambo hayatabadilika mpaka sasa hivi, atakuwa ni mkuu wa majeshi wa Afrika Kusini.
Tunafurahi sana kujumuika na wenzetu wa majeshi kufadhili michezo hii ya mwaka huu. Tunaahidi kuhakikisha kwamba tutakuwa na mwendelezo wa kusaidia katika mchezo huu katika kukuza uhusiano wetu.
Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.
Siku chache baada ya pazia la ligi kuu ya Italia na lile la Ujerumani maarufu Bundesliga kufunguliwa rasmi, kampuni ya ving'amuzi ya Star Times imejipanga kutanua wigo wake wa urushaji matangazo utakaowawezesha wateja wake hasa wapenda mchezo wa soka kupata matangazo ya ligi hizo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na Channel 10, meneja uendeshaji Star Times Bwana Gaspar Ngowe amesema sambamba na kuanzishwa huduma hiyo mpya, kampuni yake pia itatoa zawadi ya jozi moja ya jezi za timu zinazoshiriki ligi hizo mbili kwa wale wateja ambao hawajalipia ving'amuzi vyao kwa muda mrefu, na endapo watalipia vifurushi vyao kuanzia shilingi 48,000.
Kwa sasa hizi ni bure. Kwa wateja wote ambao wana vingamuzi vyetu wakiangalia tu channel Star World Football na Sports Life, channel hizi zinaonekana bure. Wateja wetu wanaangalia ligi kuu ya Ujerumani na ligi kuu ya Italia Serie A bure kabisa. Kwa hiyo mambo yote haya tunafanya ili kuhakikisha wateja wetu na Watanzania wote kwa ujumla wanaopenda mpira basi wanaangalia vitu hivi na kufurahia huduma zetu za Star Times.
Kwa upande wake, Mohamed Kimweri ambaye pia ni meneja uhusiano wa Star Times amesema kampuni yao imetoa ofa kwa wateja wake kutazama bure ligi hizo mbili kwa kipindi cha mwezi mmoja kupitia channel za Sports Life na ile ya Star World Football.
Tunatarajia kuzindua hizi package mbili ambazo zitakuwa zinaonyesha sana sana football, ligi ya Ujerumani pamoja na ligi ya Italia. Na hivi karibuni tunatarajia pia kupata rights za kuonyesha ligi ya Ufaransa. So kikubwa zaidi napenda kuwaambia wateja wetu kwamba watarajie makubwa kutoka kwetu Star Times na
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Musa Kipanya.
Mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.